Ustawi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umeelezwa kuwa shakani kwa siku zijazo iwapo changamoto ya kukosekana usawa kwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo katika maeneo ya siasa, uchumi na maendeleo ya jamii hazitapatia ufumbuzi. Hayo yamefahamishwa Dar es Salaam mwishoni mwa juma wakati wa uzinduzi wa ripoti ya haki ya hali ya usawa wa Afrika Mashariki kwa mwaka 2016, ambapo kwa mujibu wa ripoti hiyo utangamano wa Afrika Mashariki unatishiwa kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa usawa miongoni mwa jamii za nchi wanachama, hali inayohitaji kushughulikiwa mapema kabla haijaleta madhara.
Ripoti hiyo iliyoandaliwa na shirika la SID kwa udhamini wa Trademark East Africa imechambua kwa kina maeneo yasiyo na usawa kwa raia wa Afrika Mashariki kama vile upatikanaji wa fursa mbalimbali katika elimu, afya na uchumi, na kutoa mapendekezo ya nini cha kufanya, lengo likiwa kuibua mijadala ya kitaifa kuhusu tishio hilo. Akizungumza katika uzinduzi wa ripoti hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira, January Makamba, amesisitiza kwamba iwapo tofauti kubwa ya usawa wa kipato na fursa kwa wakazi wa Afrika Mashariki haitarekebishwa, kuna uwezekano hali hiyo ikaleta matishio ya usalama kwa nchi wanachama.
Sisi viongozi, na mimi nikiwa mmoja wapo, na watu wenye kipato, tutahangaika, tutafanya la kufa na kupona watoto wetu wapate elimu inayofanana na au inayozidi elimu inayotolewa Ulaya. Na mimi kama mbunge naona kila siku kwa macho yangu nikienda jimboni, watu naowaongoza watoto wao wamekaa chini, chaki hazitoshi, vitabu havitoshi, walimu hawajalipwa, wengine hawajasoma vizuri. Kwa hilo tukio tu tayari umeshatengeneza mataifa mawili tofauti.
Arthur Muliro ni naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la SID lililofanya utafiti huo, na hapa anaeleza malengo hasa ya kufanya utafiti huo.
Tunafikiria kwamba ni fursa kwetu kwa East Africa kujaribu kuleta amani kwenye hizi nchi, ikiwa Burundi au South Sudan, kwa vile kwamba tukiangalia ile short term cha leo ama kesho, pengine unaweza kusema hizi ni shida ambazo hatuhitaji. Tukiangalia mbeleni, unaweza kusema pengine kuna nafasi, kuna fursa zenye nchi zetu kufanya kuleta maendeleo na hata kuongeza opportunities za kuendelea, kwa vile hizi nchi zina watu wengi, zina resources nyingi, na vile tutavyojiandaa ni vile tutazimiliki pamoja kama East African Community.
Ripoti hiyo imechambua sekta 9 muhimu ambazo zimegawanywa katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na masuala ya kijamii. Aziza Bakari, Channel 10.